Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri. Leo tena ni siku nyingine ya maombi ya Jumatano ambayo Bwana ametubariki kuweza kuiona tena, ikiwa ni Jumatano ya siku ya kwanza kabisa ya mwezi Desemba ambao tunaenda kufunga mwaka tukimshukuru Bwana. Huu ni mwezi wa kumshukuru Bwana na pia kupanga mipango ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo ni mwezi ambao sio wa kuhesabu yale ambayo hayajafanikiwa, lakini ni mwezi ambao ni wa kumshukuru Bwana kwa yote ambayo yametokea katika maisha yetu. Ni mwezi ambao tunapanga pia mipango ya mwaka ujayo na kumwomba Mungu aweze kutupa neema yake ili tuweze kuifanikisha. Na kwa kweli hata mimi nina ushuhuda wa mambo mengi ambayo Bwana ameweza kunitendea kwa mwaka huu, kwa ulinzi, kwa kunipa uhai, kunipa afya nzuri na mambo mengine mengi. Na siku ya leo ya Jumatano hii ningependa tuweze kujifunza neno zuri la Bwana ambalo tunapoelekea mwisho huu wa mwaka, basi niseme tu kwamba usiogope ndio somo la leo katika kitabu cha Isaya sura 41 na aya kuanzia aya ya 10, na tuweze kuomba kwanza ili kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu katika somo hili la leo. Bwana, tunakushukuru sana katika asubuhi ya leo kwa baraka zako na yote ambayo unatenda katika maisha yetu. Asante kwa kutuwezesha kuweza kuona tena mwezi huu mwingine mpya wa kumalizia mwaka, na asante kwa baraka zako ambazo umeendelea kutupatia tangu Januari mpaka wakati huu. Tunarudisha sifa na shukrani kwako, tukikushukuru kwa matendo makuu na ya ajabu ambayo unatenda katika maisha yetu. Tunapokwenda kujifunza neno lako Bwana, tunaomba neno hili liweze kutubariki na umbariki mpendwa msikilizaji. Katika jina la Kristo Mwokozi naomba na kushukuru nikiamini, amina. Katika maandiko matakatifu, wasomi wa Biblia wanasema ya kwamba usiogope imeandikwa mara 365, yani katika zile siku za mwaka mzima. Yani kila siku unapoamka Biblia inasema usiogope. Kila siku unapoamka Biblia inasema usiogope. Na wanasema imeandikwa katika siku 365 zile za mwaka. Na kwa hivyo katika siku ya leo ambayo tunaenda kumalizia mwaka huu, bado nitaendelea kukuambia kwamba usiogope na wala usifadhaike, kwa sababu Mungu anasema yuko pamoja na wewe katika changamoto, katika raha, yeye yuko pamoja na wewe. Tuweze kuyasoma maneno haya ya Isaya sura 41 aya 10 inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hii ni ahadi ambayo Mungu ameitoa kwa watu wote duniani, ya kwamba anasema usiogope. Kuogopa kunasababisha kuwa na hofu, kuogopa kunasababisha kuwa na mashaka, kuogopa kunakatisha tamaa, kuogopa kunatufanya watu kunyong'onyea, kunatufanya watu kufadhaika. Kuogopa kunafanya watu wengine kutokuomba, kutokushindwa kuomba, kushindwa kusoma neno la Mungu. Kuogopa kunawasababisha watu wengine hata kutokula chakula. Kuogopa, unaogopa juu ya magonjwa, unaogopa juu ya vifo, unaogopa juu ya kukataliwa, unaogopa juu ya mambo mengi yanayotokea katika dunia hii. Unaogopa juu ya kubaguliwa, unaogopa kwa mambo mengi, lakini Bwana anasema ya kwamba usiogope, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hivyo Bwana anasema katika masaa haya, katika muda huu, siku zote za maisha yako, kila unapoamka, kila unapoenda kulala, kila unapoenda kazini, katika shughuli zako za biashara, katika shughuli zako za kilimo, katika shughuli zako za ajira ulizoajiriwa na shughuli nyingine zozote, masomo, Bwana anasema usiogope, yuko pamoja na wewe, wala usifadhaike. Wewe ukiwa ni mgonjwa, una magonjwa ya namna yoyote yale ambayo yanakusumbua, Bwana anasema usiogope, yuko pamoja na wewe. Umekosa ajira, umechanganyikiwa, unapitia changamoto, Bwana anasema usiogope, yuko pamoja na wewe, atakupatia ajira. Wewe unapitia changamoto ya familia inaelekea kuvunjika kabisa, Bwana anasema usiogope, yuko pamoja na wewe katika familia yako. Watoto wako wanakusumbua, wana changamoto mbalimbali, Bwana anasema usiogope, yuko pamoja na wewe na yuko pamoja nao, na siku moja atawarekebisha, watakuwa ni watoto wazuri ambao wewe utashangaa. Nataka nikueleze wakati huu unaona una mizigo mingi inakusumbua, Bwana anasema usiogope. Una madeni, madeni, madeni makubwa unadaiwa, Bwana anasema usiogope, yuko pamoja na wewe, atakutia nguvu, usifadhaike, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Mpendwa rafiki yangu, nataka nikueleze, tunapoelekea mwisho wa mwaka huu, Bwana anaendelea kusema maneno haya, usiogope kwa sababu yuko pamoja na wewe, usifadhaike kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Kumbuka kuahidi ya kwamba katika safari hii ya kiimani mambo yatakuwa ni rahisi, ila ameamini, amesema ya kwamba yeye atakuwa pamoja na wewe katika magumu yote, katika changamoto yote, katika milima atakuwa pamoja na wewe, katika mabonde atakuwa pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe hata katika dhiki, yuko pamoja na wewe. Neno analolisema tu usiogope na wala usifadhaike, kwa sababu yeye ni Mungu wako aliyekuumba, anajua mahitaji yako. Bwana akubariki katika siku ya leo. Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Bwana abarikie shughuli za mikono yako, abarikie biashara zako, abarikie mifugo yako, abarikie kilimo, abarikie masomo yako, wewe ukiwa ni mwanafunzi. Ikiwa wewe ni mgonjwa, Bwana akuponye, akuangazie na nuru yake, aweze kuwa pamoja na wewe. Nikutie moyo, usikate tamaa. Wewe ni kiongozi, unapitia changamoto za uongozi, pia usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe. Na akubarikie katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.